Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na tafsiri ya Suratul Waqi'a na tumeshamaliza aina mbili za hawa watu wa peponi. Wa mwanzo sabiqun as-sabiqun, na wa pili ashabul yamin. Hawa daraja lao juu kabisa sabiqun, na hawa yamin ndio kundi kubwa, kama tumalizia aya thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin. Kundi kubwa sana litakuwa watu wa peponi ashabul yamin, kutokana na umma zilizopita zote kuanzia Adam mpaka Isa alayhi salam, na alakhirin pia nao watakuwa thullatun, na thulla ni kundi kubwa, wengi. Asabiqun qalilu min alakhirin, katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kidogo lakini ashabu yamin wengi hawa na wengi hawa, umma zilizopita zote kwa upande na umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa pili. Hawa thullatun min alawwalin, wa mwanzo, wa thullatun min alakhirin, wa mwisho, yani umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tutakuwa wengi, hata tuliposoma hadithi jana kwamba je, mtaridhia muwe robo ya watu wa peponi si nyinyi umma wangu? Akasema naam ya Rasulullah. Je, mtaridhia mkiwa thuluth? Akasema inni la arju dhaha, namwomba Mwenyezi Mungu tuwe nus shatr ahli janna. Shatr yani nus, eh? Na hiyo maana thulla, hawana thulla, hawa thulla lazima iwe mizani moja, yani sawa sawa insha Allah. Kwa hivyo baada ya kumaliza hapa leo tunaanza aya zetu za aina ya tatu waliotajwa katika Sura Al-Waqi'a, na hii aina hii ni ashabu shimal au watu wa kushotoni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal. Na mimi napenda kusoma kuigawa sehemu mbili. Wa ashabu shimal ma ashabu shimal, yani kila sehemu katika sehemu mbili hizi za aya unazingatia kwa peke yake. Wa ashabu shimal ma ashabu shimal, wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla dhalika mutrafin وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Hata ikiwa hujafika huko, wacha tuanze aya za mwanzo za aina hii ya tatu ya watu wa motoni, ashabu shimal. Wa ashabu shimal, na watu wa kushotoni. Ma ashabu shimal, ni wepi hao? Ni yepi ya wale inayosababisha kuwa watu wa kushotoni? Na watu wa kushotoni wanafunguliwa milango ya kushoto, wanapokea vitabu vyao kwa mkono wa kushoto na migongoni mwao. Ama man utiya kitabahu bishimali, na aya nyingine ama man utiya kitabahu waraa dhahri, nyuma ya migongo yao. Hizi aina mbili za upokeaji wa vitabu vyao vya amali zao, dalili ya kuonesha ni watu wa motoni, ni watu wa motoni. Naam, ma ashabu shimal, akasema hawa fi samumi wa hamim wa dhillin min yahmum. Pametaja starehe kule katika ashabu yamin, fi sidri makhdud wa talhi mamdud wa dhillin mamdud, kivuli chenye kutanda. Hapa imetajwa fi samumi wa hamim wa dhillin min yahmum. Dhilli pia imetajwa, lakini tofauti, dhilli ya huku na dhilli ya huku, kivuli cha huku na kivuli cha huku, tofauti kubwa.
Hawa wanasema ashabu shimal watakuwa fi samum, watakuwa katika nini? Fi samumin wa hamim. Samum ni ule upepo moto kabisa. Samum ni upepo mkali moto unaunguza ngozi mpaka kwenye tundu za ngozi zinapita kuchoma mpaka ndani. Samum. Na hamim ni maji ya moto sana yaliyopindukia mipaka kwa moto. Samum na hamim ambayo umeitaja. Na ma ashabu shimal, watakuwa jua. Hal ta'lamu haqiqatahum, najua hakika yao watu hawa, ma sha'nuhum, mambo yao vipi? Taban shay'un adhim, jambo la swala kama hili. Ma ashabu shimal ni kutia tahwili na kutisha, kutia faza, hofu kubwa katika moyo wa mtu, hata ajiepushe na aina hii ya watu wanakwenda katika moto upande wa kushotoni, ashabu shimal. Kwa hivyo hawa watu ambao watafunguliwa milango kwa upande wa kushoto, wakapewa vitabu vyao mkono wa kushoto na migongoni mwao, hawa ndio ashabu shimal. Na shimal ni neno ambalo Waarabu walitumia sana kuona kisirani, mambo mabaya yanapotokezea yatashaamuna shum, bimaana shimal. Kama yamin wanakuwa na matumaini mema na wanapenda yamin katika lugha, basi imetumika kwa mujibu wa lugha yao wanavyotumia ashabu shimal. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha Qur'an. Hawa ni watu wa motoni, makafiri, jahannamiyun, watu wa jahannam hawa eh? Alharu shadid, haru nar, pepo mkali, joto kabisa kutokana na moto, ndio isamumu. Kule nchi za Gulf kule upepo ule wa Juni Julai unapokuja joto kama nini, upepo unaunguza joto lake, wanaita samumu, neno hili linatumika. Na kuna sehemu moja pia kule Imarati wanaita sehemu hamim. Kwa nini? Kwa sababu wasema hapo pahala hapana joto kama hapo, imepindukia mipaka, hata ikaitwa hamim. Na hamim ni maji ya moto, maji yanochemka mpaka kufika daraja ya juu kabisa eh? Ile ilipofika imepindukia extremely hot, imepindukia mipaka yote, ndio maana yake hamim. Na hii hamim, asili ya hamim katika mizan fa'il, kuzidisha sighat almubalagha, kupindukia mipaka yani katika kusema ni hamim. Hamimin na tanwin pia inazidisha mubalagha katika nini? Katika umoto wake wa maji. Kwa hivyo katika kuadhimisha ta'dhim imekuja mfumo wa hamim, fi samumin wa hamim. Kwa hivyo samumu pepo moto, na hamim maji ya moto, huku unaingia kifuani, unakukera, unakuadhibisha, na maji ya moto unaingia mpaka kukata kata machango. Katika Surat Muhammad aya ya 15 anataja mfano wa pepo wenye aina nne za mito. Mathalu jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharu min ma', mito ya maji ghair asin, wa anharu min laban, mito ya maziwa lam yataghayyar ta'amu, haibadiliki tamu yake, wa anharu min khamr, ulevi, ladhati lisharibin, utamu kwenye kunywa, wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali purified, iliyosafishwa kabisa. Walahum fiha min kulli thamarat, kila aina matunda wanapata huko peponi. Wa maghfira, najua haya wanapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min rabbihim. Je, hawa watakuwa sawa kaman huwa khalidun fi nar, kama yule atakayewekwa milele katika moto Kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum, hawa watakuwa sawa na wale ambao watakaa milele humo milele katika nar. Wasuqu ma'an hamiman, hauko tena watanyweshwa maji yaliokuwa moto sana. Nini athari ya maji ya moto? Fi samumin wa hamim, tunasema ya yetu ya alwaqia, sio? Wasuqu ma'an hamiman, na watanyeshwa maji yanayochemka sana. Faqatta am'aahum, ya kuwakata. Am'aa ni machango, matumbo yao. Nimesema matumbo yao au machango, almaa rafia wa almaa alghalidha katika digestive system, aljihaz alhadmi, sehemu ya machango, small intestine na large intestine wanaita al-am'a al-ghalidha wal am'a rafia, small rafia. Na kwa hivyo bora ingelikuwa hapo tumesema matumbo, ni sehemu ya matumbo, sio matumbo yao inakata kata, maji hayo yanapokunywa hamim inakata matumbo, lakini hasa ni machango. Kwa hivyo hapa faqata am'ahum, utaona hamim fi samumin, maji inaumiza ngozi zao na mili yao na kuvuta pumzi kwa tabu, na huku pia wanapokunywa maji wakitaka kiu, lazima itasikia kiu, na lazima wakinywa maji ya moto, maji haya yanaunguza nje na ndani pia, naunguza ni matumbo yao. Kwa hivyo hiyo hapa fi samumin wa hamim, hii kinyume na ashabu yamin, fi sidri mamdud wa talhin fi dhilli makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, zote starehe. Wa ma'in maskub, maji baridi yateremka, na wafakihatin kathira, matunda mengi. Hizi ni haya ndio malipo ya peponi. Haya, tunaendelea katika ashabu shimali. Hawa tumesema fi samumin wa hamim, katika upepo wa moto na maji yanayochemka sana. Halafu tena inafuatia wa dhillin, kivuli, lakini kivuli chake min yahmum. Yahmum anasema ni moshi mweusi. Kama unaweza kuimagine, yani factory fulani ya vitu kama mipira mfano, kaungua factory nzima, ule moshi unavyotoka mipira inaungua, si mada ya petroli. Kwa hivyo upepo, moshi unakuwa mweusi, alafu utizame moshi wake ulikuwa moto sana, unaathiri vipi katika nafsi ya mtu? Kwa hivyo moto wa motoni ndio unakuwa hivyo, moshi mweusi unaita yahmum, na hufanya kama kivuli. Lakini je, kivuli hiki sasa na dhilli mamdud kule ya talh na sidr, miti miwili iliyotajwa kule, mikunazi na migomba, na majani yake yanawapa kivuli kizuri cha kustarehe. Hapa kivuli hiki kinastarehesha kweli, moshi mweusi huu yahmum, yahmum. Neno yahmum katika mizani ya fi'il nini? Yaf'ul, na asili yake dukhan aswad, ni moshi mweusi. Na bila shaka kama ulivyosema patakuwepo na dhil, lakini dhil shatan ma baina dhillain, tofauti kubwa baina sama wal ardh, dhili ya watu wa peponi na dhili ya kivuli cha watu wa motoni kilichojaa weusi na chenye kuunguza na chenye kupenya katika tundu za ngozi, masamu aljildi, inapenya mpaka ndani na kuunguza mwili mzima. Kwa hivyo hapa dhilli kwa desturi huletea ubaridi, huletea starehe, raha, lakini hapa dhilli min yahmum hii la baridin wala karim, haileti la ubaridi wowote, si cha kuburudisha, wala karim, wala si cha kustarehesha. Karim aina zote za raha inaingia katika neno karim, amekirimiwa, amepewa raha zote za kustarehe. Kwa hivyo hapa la baridin wala karim, la haiburudishi kuleta ubaridi, wala karim, wala haileti starehe yote, bali adhabu tu juu adhabu na mateso. Hivi ndivyo maana ya neno ni la baridin wala karim, inaendana na kila aina ya natija ya kukaa katika kivuli.
Kizuri cha peponi, basi kinyume chake haina ukarimu wote, la baridin wala karim. Kwa hivyo ile shadow au black smoke, kivuli chake cha moshi mweusi ni mateso juu ya mateso, na moshi wa aina huu unaondoshea zile sifa mbili za vivuli vizuri, alburuda walistirwah. Wanasema alburuda ile kuburudisha, walistirwah kupata ile raha, yani kustareheshwa. Ndio kama tulivyosema la hakiburudishi wala hakistareheshi. Hivyo ndivyo ilivyoelezewa katika nini, katika tafsiri, la baridi wala karim. Naam. Halafu baada ya kusema la baridin wala karim, akasema innahum kanu qabla dhalika mutrafin, innahum kanu qabla dhalika mutrafin, na hakika wao kanu walikuwa kabla dhalika, kabla hapo, yani duniani walikuwa wakiishi vipi? Mutrafin fi hayati taraf, na taraf ile starehe na anasa ya kupindukia mipaka. Kanu mutrafin, innahum kanu kabla dhalika mutrafin. Na taraf hii anasa na starehe ikipindukia mipaka, shetani anakuwa yuko tayari kumchezea mtu, akamtia katika maasi na uovu na kufuru. Kwa hivyo inasababisha taraf si haramu. Kama mtu anaishi maisha ya starehe na raha, aishi atekeleze kila anachoamrishwa kwa Mwenyezi Mungu, amtekelezee, basi taraf haimpeleki mtu motoni. Lakini mara nyingi taraf, maisha ya anasa na kupindukia mipaka, yanampeleka mtu kwenye kufanya uasi na kupindukia mipaka katika haramu. Na ndio sababu ikawa nini, wanapokuwa na Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani mkubwa, akikupa utajiri mkubwa, ikawa utajiri ule unakuchezesha ngoma, unakupeleka kwenye njia mbaya. Utajiri, watu wengi ahli taraf, wengi wao wanachuma maasi zaidi kuliko watu walikuwa hali zao ndogo sana. Naam. Kwa hivyo na hapa katika aina za uslubu moja imetumia nzuri sana katika sabiqun, katika ulevi imesema la yusaddauna anha wala yunzifun, haiwasababishi kuumwa vichwa wala nini wala kuleweshwa na kupoteza akili. Katika ashabu yamin imekuja la maqtu'atin wala mamnu'a, la wala la wala. Katika kila aina hizi tatu imetaja mfumo huu, la maqtu'atin wala mamnu'a, la hawakatizi matunda yake hayakatiki, yanaendelea moja kwa moja, wala hakatazi. Na hapa imekuja la baridin wala karim, la haiburudishi wala haiwastareheshi. Hamna starehe kabisa katika upepo huu, moshi mweusi na moto na maji ya moto. Starehe gani ya kukata machango eh? Kwa hivyo hapana la hivi. Kwa hivyo uslubu nzuri sana ilitumika hapa, la yusaddauna anha wala yunzifun, la maqtu'atin wala mamnu'a, ashabu yamin, na hapa la baridin wala karim. Kwa hivyo na kauli hii innahum kanu qabla dhalika mutrafin, hakika wao hao walikuwa kabla dhalika, kabla haya katika maisha ya dunia wakiishi maisha ya anasa na starehe, taraf, hayatu taraf, maisha ya nini ya starehe. Na starehe ni moja katika sababu yenye kukushajiisha na kukupeleka mbio katika maasi na jeuri na kibr na majivuno, na kwa hivyo mwisho wake unaishia motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo hayati tarafia arrafahia wa taraf ya kupindukia mipaka katika anasa na starehe mara nyingi huwa inapeleka watu motoni. Lakini taraf yenyewe anasa na nini si haramu, sio dhambi, idha kana mu'minan, ikiwa mtu mu'min anatekeleza huquq ilikuwa wajibu juu yake, Haki ya Mwenyezi Mungu, haki ya watu. Kwa hivyo hapa taraf hii ni mufid, yenye faida, hasa ukichukua kwamba huyu mtu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mali aliyompa, kwa hivyo anaitumia kwa njia anayopenda Mwenyezi Mungu, shukran lillah. Na hapa ndio unapata ile maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ni'ma almalu salih lirrajuli salih, ni'ma almalu salih lirrajuli salih, neema mali iliyokuwa njema iliyokuwa katika mikono ya mtu ni mtu mwema. Kwa hivyo anajua njia ya kutumia, njia iliyokuwa bora na njia yenye kuridhisha. Naam. Kwa hivyo mata yakunu ataraf jarima, ni kosa. Jarima inakuwa kosa wakati gani? Wakati mali ile ikamfanya mtu awe na ghurur na majivuno na maringo, na halafu anafanya muharamat na maladhati dunia, mataa alghurur. Kwa hivyo pale ndipo ile mali na maisha ya anasa haya yanampeleka katika nini? Katika uovu. Hivi ndivyo makusudio wa aya, wallahu a'lam. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin, walikuwa wanaishi maisha ya starehe, na maisha haya maisha ya kupindukia mipaka katika starehe, katika neema za dunia. Kwa hivyo wamepumbaa, hawataki kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa sababu starehe zikiwa nyingi taa inapungua. Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, na walikuwa yusiruna, alisrar yani kushikilia jambo kupindukia mipaka, wana persist in doing it. Walikuwa yusiruna, walikuwa wameshikilia daima. Yusiruna sigha mudhari imekuja ili kuonesha nini? Kitu cha kuendelea daima katika uovu, katika kufanya maasi. Alhins alazim, alhins wanasema madhambi makubwa, alhins shirki pia zimekuja tafsiri hivi na hivi, na madhambi makubwa na kupeleka katika nini? Katika madhambi. Kwa hivyo hapa kanu yusiruna ala alhinthi alazim ala shirk, na kama walivyosema alhinthi alazim huwa dhanb alazim, aldhanb alazim huwa shirk. Kuna dhambi gani kubwa kuliko shirkina? Ha? Wakanu yusiruna ala alhinthi alazim. Hinth, hinth inakuwa yahnathu hinthan asaba dhanban, kama anavyoelezea maana yake imemsibu dhambi, amepata dhambi. Na hata katika aya ya Ayub imeleta maana hinthi, yani alyamin alghamus, alyamin kiapo ambacho kinampeleka mtu kwenye moto, kuapa usitekeleze kiapo chako. Kwa hiyo hinthi biqasma biqasam, kwa kiapo halafu hujatekeleza, inakuwa umefanya hinthi. Kwa hivyo ilipokuja katika aya kuhusu Nabii Ayub, aliapa kwamba atampiga mkewe Ayub alayhi salam, alafu baadaye Mwenyezi Mungu anaambia usende kinyume, madhara umeapa, tekeleza kiapo chako, usifanye hinthi. Akaambiwa nini? Chukua, kusanya kusanya, japo vijiti vijiti, majani majani, kusanya, fanya hizma nene kidogo hivi, alafu mpige kidogo tu. Mwenyezi Mungu anataka kumkirimu kwa jambo hilo, akaambiwa khudh biyadika dhighsan, chukua mkononi mwako banchi hivi pamoja, fadhrib bihi, umpige kwa hiyo kidogo, itakuwa kiapo chako umekitekeleza. Wala tahnath, wala tahnath, yani usiende kinyume na kiapo chako. Inna wajadnahu sabira, tumemwona mwenye kusubiri miaka 18 anaumwa tu na yeye anastahimili. Ni'ma al-abd innahu awwab, alikuwa mja mwema, alikuwa akipenda kurudi kwa muda wake. Na alhinth, kuna neno hii hinth imetumika kwenda kinyume na kiapo chako, kutokutekeleza.
Alhins bimaana dhambi, ushirikina. Alhins tahannuth, walikuwa ni aina ya ibada walikuwa wakifanya Makureshi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendezeshwa kwenda kukaa peke yake katika pango ya tahannath. Wanasema kwa kizungu meditation, wanafanya meditation, kukaa kutafakar kuhusu Mungu na muumbaji na haya mambo kama haya yalikuwa wakati wa nini, wa kabla Uislamu. Siku hizi wanafanya tahannuth hii, Wahindi wanafanya yoga kama tahannuth, wanakaa kimya, hazungumzi na mtu, sio wanaweka vidole hivi, wanakaa anatoka katika dunia hii kabisa, anakwenda haya. Hana asili, ikiwa ni jambo la kidini kufanya hivyo ni makosa, sisi hatutakiwi. Iko wanafanya kwa sababu gani? Sema mazoezi na alafu unavuta pumzi, sijui nini, wanaita yoga hii. Iko yoga si kwa ajili ya exercise, si kwa ajili ya dini, katika nia yako khalis, si neno, lakini inapokuwa ina represent, ina mathili kama ni dini, hapa ni makosa. Atahannuth ni kitu cha ibada kabla Uislamu, na watu walikuwa wakitumia, Makureshi wakienda wakijiepusha na ulevi na nini, wanakwenda katika mapango, wanakaa wanafikiria mambo ya kuhusu uungu na lakini walikuwa haijui haki kwa wapi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajashuka wahi alikuwa akitahanath, akaenda katika Hira, Ghar Hira, na ukikaa mpaka akamshukia Jibril, ikashuka. Kana yatahannath. Kwa hivyo hinsi maana moja pia kama masala ibada, na hinsi kuto kutekeleza kiapo chako, na hinsi shirki na dhambi kubwa. Hizi maana mbalimbali inategemea hili neno limetumika sehemu gani. Kwa hivyo unaweza kusema tahannuth pia maana yake taabud, kukaa fil khala wal infirad, kukaa mbali na watu, kwa peke yako unakaa ukifikiria ya habari ya dini yani. Kwa hivyo aya hii wametafsiri kwamba innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim, walikuwa hapo wakiishi maisha ya anasa na walikuwa wakishikilia na kuendelea katika nini, ala alhinth, tena alhinth alazim, madhambi makubwa ikiwa ushirikina na kila uovu na maasi yanaingia katika alhinth alazim. Tuseme kwamba hapa tuna tafsiri wakifanya madhambi makubwa, lilikuwa kubwa kabisa shirki. Shirki ni sehemu ya hinth alazim pia, na kila maasi ni hinth alazim. Ama baadaye walikuwa wanakataa kwa dalili za uongo kwamba hakuna kufufuliwa. Hilo ndio linawapoteza zaidi. Walikuwa wanaposema nini, wakanu yaquluna aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun au abauna alawwalun. Haya maelezo tutaeleza kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.